Taasisi ya Uhasibu nchini TIA kupitia kampasi za Singida, Mwanza na Kigoma imefanya maboresho makubwa ya kidijitali kwenye mifumo ya utoaji mafunzo sambamba na miundombinu ya kujifunzia, huku muda wowote kuanzia sasa ikitarajia kuanza kuendesha baadhi ya programu zake kwa njia za mtandao. Akizungumza kwenye mahafali ya 19 iliyojumuisha kampasi za Singida, Mwanza na Kigoma mkoani hapa, kaimu afisa mtendaji mkuu wa TIA Dr. Momole Kasambala alisema kwa sasa taasisi hiyo imeendelea kuboresha njia za ufundishaji ikiwa ni pamoja na kuingiza mitaala ya TEHAMA katika ngazi zote.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaposherehekea mahafali haya ya 19, ninao furaha kukutaarifu kuwa TIA imepiga hatua kubwa katika uendeshaji wa mafunzo, huduma za ushauri wa kitaalamu, rasilimali watu pamoja na miundombinu ya kusomea na kufundishia katika kampasi za Singida, Mwanza na Kigoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa mafunzo, TIA imeendelea kuboresha njia za ufundishaji ikiwa ni pamoja na kuingiza mitaala ya TEHAMA katika ngazi zote. Na hivi karibuni tutaanza kuendesha baadhi ya program kwa njia ya mtandao, yaani e-learning. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha idadi ya udahili katika kampasi za Singida, Mwanza na Kigoma imeongezeka kutoka 2700 ya mwaka 2020-2021 hadi kufikia 3172 mwaka huu 2021-2022. Hata hivyo, zoezi la usajili bado linaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, ongezeko hili kwa kiasi kikubwa linatokana na mambo makubwa matatu. La kwanza, ubora wa elimu itolewayo unaotokana na mitaala inayowajengea wanachuo wa ngazi zote msingi wa umahiri, yani competence. Hivyo kumwezesha muhitimu kuajiriwa hata kujiajiri pindi anapohitimu masomo yake. Hatua hii huwafanya wazazi na wanafunzi kuichagua TIA. Pili, utaratibu mzuri wa serikali kupitia TAMISEMI wa kuwapangia vyuo moja kwa moja wahitimu wa kidato cha 4 waliofaulu na kukidhi vigezo. Mathalan, katika mwaka wa masomo 2021-2022 jumla ya wanafunzi 2560 kutoka maeneo mbalimbali ya nchi wamepangwa kujiunga na kozi mbalimbali za cheti cha awali katika kampasi za Singida, Mwanza na Kigoma. Tatu, ongezeko la mikopo kwa wanafunzi wa kozi za shahada, hatua ambayo imewezesha wanafunzi wengi wenye sifa kumudu gharama za masomo. Kwa mfano, katika mwaka 2020-2021 serikali iliwafadhili wanachuo 243 wa shahada katika kampasi ya Singida na wanachuo 111 katika kampasi ya Mwanza. Katika mwaka huu wa masomo 2021-2022 serikali imepanga kuwafadhili wanachuo wa shahada 401 katika kampasi ya Singida, ikiwa ni ongezeko la asilimia 39.4 na wanachuo 180 wa kampasi ya Mwanza, sawa na ongezeko la asilimia 38.3.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Hatibu Kazungu kwa niaba ya Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba alipongeza TIA kwa jitihada mbalimbali za maboresho, huku akishauri taasisi hiyo kuendelea kubuni mbinu zaidi za kujiimarisha katika utoaji wa huduma za utafiti na ushauri.
Serikali inatambua na itaendelea kutambua na kutathmini sana mchango mkubwa unaotolewa na taasisi yetu hii katika kuandaa wataalamu wa tasnia ya uhasibu, ununuzi na ugavi, usimamizi wa biashara na rasilimali watu. Nitoe rai kwamba muendelee kutekeleza majukumu yenu kwa weledi na mbinu mpya, na sisi kama serikali tutaendelea kuwaunga mkono. Ndugu mwenyekiti, nimepata fursa ya kujua baadhi ya mafanikio na matarajio ya taasisi hususani katika kampasi za Singida, Mwanza na Kigoma. Nawapongeza sana kwa jitihada mnazofanya ili kuboresha mafunzo, huduma za utafiti na ushauri, pamoja na kuongeza na kuimarisha miundombinu katika taasisi yetu hii.
Awali mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya Wizara ya Fedha na Mipango Wakili Saidi Chiguma aliwaasa wahitimu wote kuitafakari na kuishi dhana ya elimu waliopatiwa kwa kuzingatia nukuu za Mwalimu Nyerere aliyewahi kusema elimu ni mchakato unaomwandaa mtu aweze kukabiliana na mazingira anayoishi, huku nukuu nyingine ikisisitiza elimu ni silaha, ni kifaa kilicho kimya lakini chenye matokeo makubwa kwa taifa.
Napenda niwaase kuwa mtakapokuwa kazini mtumie na kwenye sehemu za kujiajiri mtumie elimu mliyoipata kuleta ubunifu na mabadiliko ya kweli kwa manufaa yenu na ya waajiri wenu na kwa ajili yenu wenyewe. Muonyeshe utofauti kati yenu na wahitimu wa vyuo vingine katika utendaji kazi, ili waajiri waone na kuthibitisha kwamba wahitimu wa TIA ni bora na ni wa utofauti. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna ushahidi wa vijana wengi wanaohitimu katika vyuo mbalimbali hapa nchini kukosa uadilifu, nidhamu na uzalendo, hivyo kujiingiza kwenye vitendo ambavyo ni kinyume cha kanuni na maadili ya taaluma ikiwemo rushwa, udanganyifu na wizi. Mhitimu wa aina hii ni sawa na mhujumu uchumi na ni kikwazo cha ukuaji wa uchumi. Napenda niwaase wahitimu kujiepusha na vitendo ambavyo ni kinyume na kanuni na maadili ya taaluma zenu zinavyoweza kuwasababishia matatizo makubwa ikiwa ni pamoja na kupoteza ajira hata kufungwa.
Katika mahafali hayo ya 19 kwa kampasi za Mwanza, Singida na Kigoma, jumla ya wahitimu 3116 walitunukiwa shahada mbalimbali kwenye fani za uhasibu, ununuzi na ugavi, usimamizi wa biashara, uongozi wa rasilimali watu, masoko na uhusiano wa umma, uhasibu wa umma na fedha, na usimamizi wa miradi na katika nyanja nyingine mbalimbali za kibiashara.